Karibuni kwenye mkutano huu na wanahabari kuelekea mchezo nambari 7 wa ligi kuu ya NBC ambapo KMC watakaribisha Coastal Union hapo kesho katika uwanja wa KMC Complex. Mbele yangu ninaye mwalimu wa Coastal Union Ngawina Ngawina atakwenda kuzungumza nanyi wao kama Coastal Union wamejiandaje kimbinu kuelekea mchezo. Mwalimu, karibu uweze kuongea na wanahabari.
Asante, asante. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wako salama na tumefanya maandalizi na tunaendelea na maandalizi yetu leo siku ya mwisho jioni kuelekea mchezo wetu. Tunaheshimu KMC, moja ya timu nzuri, nadhani msimu ulioisha ilikuwa nafasi ya 5 nyuma yetu. Kwa hiyo tunaiheshimu sana na ina mwalimu mzuri, ina wachezaji wazuri. Kwa hiyo kubwa tunakwenda kwa tahadhari kwa sababu tunacheza mechi ugenini na ndio kwanza mchezo wetu wa kwanza. Kwa hiyo tumefanya maandalizi vizuri na tunawajua KMC wanavyocheza, aina yao ya mpira. Kwa hiyo na sisi tumejipanga kwa ajili ya kuwakabili.
Swali kwa mwalimu.
Naitwa ni Kazi Kumbemba, natoka Radio Faraja Shinyanga. Mwalimu Ramadhani Ngawina Ramadhani, kesho ndio mchezo wenu wa kwanza wa ligi kuu na safari hii imefanikiwa kuchukua nafasi ya nne na kupata tiketi ya kuiwakilisha Tanzania. Unafikiri kwa michezo ambayo tayari imekwisha chezwa ya ligi kuu umepata picha gani na nyinyi kujiweka vizuri kuelekea katika mchezo huu wa kesho?
Ligi kweli, ligi tumeiona imeanza. Nadhani kuna timu zimeshacheza raundi mbili, lakini kuna timu hazijacheza kabisa na kuna timu zimecheza raundi moja. Kwa hiyo kubwa tunaona ligi ya mwaka huu ni tofauti na ligi ya mwaka jana. Kwa hiyo kila msimu unavyozidi kwenda ligi inakuwa ngumu. Kwa hiyo tumejipanga hiyo, tunajua tuna mchezo mgumu kabisa, lakini vijana wako tayari, wako imara kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho.
Swali la pili kwa mwalimu. Karibu.
Mwalimu Ngawina, mmetoka kwenye mchezo wa kimataifa na mkitupiwa nje ya michuano hii, kisaikolojia unafikiri kwa kiasi gani tayari umekwisha brush vijana kuhakikisha kwamba wameondoka katika ile hali ya kutupa nje katika michuano ya kombe la shirikisho na kurudi kwenye ligi kuu sasa, ili focus yenu iwe nzuri, tuhakikishe kwamba mnaanza vizuri kwenye mchezo wa kesho?
Ni kweli tumetolewa katika mashindano, lakini tayari mashindano yale yameshakwisha na sisi tayari tushamaliza, tushakaa kwenye kiwanja cha mazoezi na kuona mapungufu yalikuwa wapi. Kwa hiyo mashindano ya kimataifa tumeshamaliza. Kwa hiyo focus yetu tunajipanga kwa ajili ya NBC Premier League. Kwa hiyo yote kwa yote vijana tumejipanga vizuri pamoja na vijana. Mimi naamini kesho tutatoa moja ya burudani nzuri tu. Niwaombee heri timu zote mbili, Coastal Union pamoja na KMC. Basi waamke salama, mimi naamini itakuwa mechi nzuri tu kesho.
Mwalimu, shukrani. Labda niweze kumkaribisha mchezaji Jackson Shiga aweze kuongea kwamba wachezaji saikolojia yao ikoje kuelekea mchezo wa kesho. Jackson, karibu uweze kuongea na wanahabari, ni namna gani nyinyi wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho mkiwa ugenini mnapoenda kukutana na KMC. Karibu sana.
Shukrani. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai hadi kufika siku hii ya leo. Lakini jambo la pili ni kwamba sisi kama wachezaji wa Coastal Union tupo tayari kwa mchezo wa kesho dhidi ya KMC na vijana wako tayari na tuna morali. So tutegemee mchezo mzuri hapo kesho.
Labda tukijaribu kurejea michezo iliyopita dhidi ya KMC, mmeweza kuchoshana nguvu na kutopata alama na kwenda kuanza away, itakuwa ni mchezo namna gani kwa nyinyi wachezaji?
Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu kwanza sisi ndo mchezo wetu wa mwanzo na pia KMC ni timu nzuri, tunawaheshimu kwa sababu kuna wachezaji wazuri, lakini kubwa ambalo sisi tumelifocus ni kwamba mchezo wetu wa kwanza tunahitaji kushinda ili kupata confidence ya kuendelea kufanya vizuri kwenye michezo inayofuata.
Swali kwa mchezaji.
Yeah, ni Kazi Kumbemba kutoka Radio Faraja FM Stereo. Shiga, ukikitazama kikosi cha Coastal Union cha msimu uliopita wewe ulikuwa nacho na sasa kikosi kipya hiki, unafikiri ni kwa namna gani safari hii unaona kwamba kikosi chenu inawezekana ikawa ni bora zaidi kuliko cha msimu uliopita?
Kwanza mimi naamini kwamba management haikufanya makosa kumsajili mchezaji yoyote ambaye yupo msimu huu. Na kikubwa ambacho mimi naamini huwa kinatendeka ni kwamba yule anayetoka na yule anayeingia, yule anayeingia anapaswa kuwa bora zaidi kuliko yule aliyotoka, au huenda uwezo wao ukawa unafanana. Hivyo basi mimi kama team captain nachokiamini ni kwamba nina kikosi bora na wachezaji bora wenzangu ambao tunaweza kushirikiana kuweza kuisaidia timu kufikia malengo.
Swali. Karibu.
Ya, baada ya kuwa mmetupiliwa nje ya michuano hii, nyinyi wewe ukiwa unaongoza wachezaji wenzako, mmekuwa mkizungumza namna gani na mkihakikisha kwamba mnaweka nguvu namna gani kwa kupata pointi tatu za ligi kuu kwa kuanzia mchezo wa kesho?
Sisi kama wachezaji, jambo la kwanza tumefunga ukurasa uliopita, mashindano ya kimataifa yamekwisha. So tumefunga ukurasa huo na tumefungua ukurasa mwingine wa NBC. Kwa hivyo basi hatuhitaji ukurasa wetu wa NBC ujirudie na makosa yale ambayo tumeweza kuyafanya katika mashindano ya kimataifa. Tumejifunza mengi, kwa yale mazuri tumeyachukua na yale ambayo tuliweza kufanya makosa tumeweza kukosoa pamoja na walimu wetu katika kiwanja cha mazoezi. Hivyo basi wategemee mchezo mzuri na mwendelezo mzuri kwenye NBC.
Labda neno kwa mashabiki wa Coastal Union kuelekea mchezo wa kesho.
Ya, neno langu kwa wana Coastal Union, tunawaomba sisi kama vijana wao waendelee kutusapoti, wafike hapo kesho uwanjani, kwani tunaamini kesho tutaenda kuwafurahisha na kuwapa furaha.
Shukrani sana Jackson Shiga. Naam, Jackson Shiga alikuwa anaomba mashabiki wa Coastal Union hapo kesho waweze kuja uwanjani na waweze kuwasupport. Sasa naweza kuwashukuru na kuwaruhusu, naweza kuwakaribisha wenyeji wa mchezo wa kesho ambapo KMC watawakaribisha Coastal Union katika uwanja wa KMC Complex. Mchezo huo utapigwa katika majira ya saa 10 katika uwanja wa KMC Complex ambapo KMC watawakaribisha Coastal Union. Na mwalimu Hamid Moallin ameshafika na sasa aweze kuelezea wao kama KMC wamejiandaje kuelekea mchezo. Coach, welcome and talk to the media about your preparations toward the coming match against Coastal Union.
Kwanza habari za asubuhi. Alhamdulillah, our preparation has been very good. We've had, I think, about 6 weeks of good pre-season here in Dar es Salaam. The players are mentally and physically and tactically prepared. We're very pleased with the work they've put in over the past month and a half. It's been very hard for them. It's been very difficult, but the application was really good, and we pushed them because we know the challenge that's waiting for us, which will start tomorrow with our first match in the league against Coastal Union. It's going to be a very tough match. Of course, we anticipate it to be a difficult one for us, like all the other games will be, but I know that the players are ready and they know what they have to do now because the league is very difficult and every game counts and starts with tomorrow. Our expectations is to take advantage of playing our first match at home at KMC Complex. So we're very pleased and happy to actually start the season. I'm sure they are also. The players are looking forward to it because, you know, it's been just training, training and friendly games. But now they get to go and play a league game. So personally, I'm excited for them. I can't wait to see the game tomorrow. And hopefully we walk away with the 3 points.
Coach, back to the previous match when you met Coastal Union last season, you had drew two match whereby you secured 1 point at your home ground. Now this time you are going to start at your home ground again against Coastal Union. How difficult will it be to secure the 3 points?
Yes, of course, I think they'll be a bit different than last season in terms of they have a new coach, and it's tough to say their approach because we haven't seen them play with this new coach yet. But with Coastal, it's never an easy game anyways, regardless of the coach that they have. They have very good players. Last season, as you said, I thought we played very well both games at home and in Tanga. I thought we should have been able to get more than a point from those two games. And that's one of the things that we need to improve this year, because last season we had a lot of those kind of games where we settled for the draw when we could have won and took the 3 points ourselves. But the players know that, and you know they know that it's not going to be an easy game, and we'll use the home advantage here that we have to secure the 3 points tomorrow.
Okay, back to the how KMC is playing and Coastal Union how is playing, the build-up that you always play against your opponents. Coastal Union, their strength is good when they are doing counter-attack. And for you, your team is always with the build-up from down to the final side of your opponent. How difficult will it be for you to block those counter-attack and the transition of Coastal Union?
So the idea is to control the entire game. You know, we don't only focus on the positional aspect of the game. We also want to focus on the other faces, which Of course, the transition, the negative transition, that's an area that we needed to improve, and I think we did a good job over the break, over the preseason to improve that. And we know there are going to be a lot of transition teams when you actually try to control the game and play in the opponent's half. There's always moments where you need to be aware of the transitions, but we are very much aware of this situation, and I think we'll be able to control this very well tomorrow.
Swali kwa mwalimu. Karibu.
Yes, coach, my name is Anikazi Kumbemba from Radio Faraja from Stereo. Do you feel the absence of Awesu Ali Awesu for your squad?
Of course, you can't replace players like Awesu, but for us, Awesu now is with a different team, and we have to find a way to play without Awesu. And I think the club did a great job in terms of recruiting good players, and we will sure miss him. We wish him all the best, but we have to learn to play without him. And I think I have enough faith and trust in the guys that we have now here that they can do the job for us.
Swali kwa mwalimu mwingine.
Yeah, as you say that tomorrow you are going to start your first game at your home ground. Do you think there is any advantage for you to have 3 points tomorrow against Coastal Union while playing at your home ground?
Yes, of course. The first game of the league is always the most, well, at least it's very, very important. It's a crucial game because it sets the tempo, it sets our approach, our confidence. So it's always good to start with a win, whether it's home or away. We're lucky to have it at home rather than last season where we had to go to Lindi. So tomorrow's game for us is very important because we need to start the new campaign very well, especially in front of our fans at home. And it will hopefully set the road in the direction for us for the remaining 29 games after tomorrow. So yes, it's very, very crucial for us to win tomorrow.
Thank you so much, Mr. Moallin. You have a question? Okay, welcome.
Yeah, so do you tell the KMC fans to expect marvelous this season?
Yeah, of course. Marvelous is you know, it depends on what marvelous is for everyone. So yes, of course, we want their support, like always. We want to make our stadium a hostile environment for the opponents, for the away teams to come, make it difficult for them. We want them to play 90 minutes with us. The support for fans is very crucial. And there are some teams in this league that have 12 players when you count the fans, and they make the difference. The fans press with them, they attack with them, they defend with them. So, of course, my message to our fans is come help us. We need your push and effort. So hopefully we'll give you marvelous.
Thank you so much, Mr. Moallin. Let me welcome the player. Now, Mwalimu Abdi Hamid Moallin ikiwa amemaliza kwa kusema kwamba wao wamejipanga na wamejipanga uwanja wao kuwa ni sehemu ya kituo kimoja ambacho timu nyingi zitapata shida watakapokutana na KMC. Na sasa naweza kumkaribisha Hans Masud aweze kuzungumza saikolojia ya wachezaji. Bwana Hans, ikoje kuelekea mchezo huo wa kesho ambapo mtawakaribisha Coastal Union katika uwanja wenu wa nyumbani? Karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi. Labda cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi hapa tulipofika katika muda huu na wakati huu. Kwetu sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri katika mchezo dhidi ya Coast kesho, na kulingana na benchi letu la ufundi na viongozi kwa ujumla wa KMC tumejipanga vizuri katika kuanza ligi yetu kesho kuweza kufanya vizuri na kuweza kuendelea pale ambapo tuliishia msimu uliopita, na sasa tuweze kufanya wonders zaidi.
Michezo miwili iliyopita dhidi ya Coastal Union msimu uliopita mmepata alama mbili, mkitoa draw away na mkitoa draw nyumbani. Mchezo huu mnaanza nyumbani, utakuwa ni mchezo namna gani kwa nyinyi wachezaji?
I think hapo kinachobadilika ni kuanza kwa mchezo ambao tunaanza nyumbani, lakini michezo ambayo ishapita imepita, nao ni new season. Kwa upande wetu tumejiandaa vizuri katika mchezo wa kesho kwa sababu tunaanza nyumbani, na kama KMC uwanja wetu wa nyumbani unatakiwa ndio uwanja wa kupata pointi popote pale timu yote ambayo itakao kuja, kwa sababu ndo sisi tunapaita kama machinjioni, kwa sababu mtu yote anayecheza kwao lazima awe na facility kubwa sana ya kuweza kupata pointi tatu.
Swali kwa mchezaji. Karibu.
Hans Masud, naamini kwamba uongozi wa KMC Pamoja na nyinyi wachezaji mna malengo kwa msimu huu wa ligi kuu. Kwenu nyinyi wachezaji mnafikiri mmejiwekea malengo gani kuhakikisha kwamba mnaisaidia KMC kufanya vizuri?
Kwetu sisi kwa uongozi wa KMC pamoja na wachezaji kwa ujumla na benchi la ufundi, kwa msimu huu tumejipanga vizuri kuweza kufanya vizuri zaidi kwenye msimu huu, kwa sababu kila tunavyokuwa tunaanza pre-season au tunapoenda kuanza msimu tunakuwa tumejiandaa ili kuweza kufanya vizuri. Tumejiandaa kuweza kuwa katika top 4 kwa sababu tunahitaji tuweze kuwa timu mojawapo ya kwenda kuiwakilisha nchi yetu kimataifa.
Labda neno lolote kwa mashabiki na uongozi wa KMC kuelekea mchezo wa kesho mkiwa nyumbani?
Kitu kikubwa anachopenda kukiomba ni kwa mashabiki wetu waweze kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo muhimu na ni mchezo wetu wa kwanza, na pia ukiangalia uwanjani wapo wachezaji 11, wao ni wachezaji wetu wa 12 ambao wataweza kutupa sisi motivation ya kuweza kufanya vizuri katika mchezo wa kesho na katika kwenda kuanza kwetu ligi, na tuweze kuanza vizuri na tuweze kupata matokeo yaliyo bora na kuweza kuwafurahisha wao na wazidi kuendelea kutusupport katika michezo ambayo itakuwa imesalia mingine.
Shukrani sana bwana Masudi.
Asante sana.
Na Masudi huyo akiwa na coach, thank you so much coach. Okay, thank you. Na Masudi akiwa anamaliza kwa kuomba mashabiki hapo kesho waweze kuja kwa wingi uwanjani ili waweze kuonyesha kile walichokuwa nacho katika msimu huu. Kufika hapa tumefika tamati ya mkutano huu na wanahabari. Ulikuwa nami Pancras Remi kutoka Bodi ya Ligi Kuu Tanzania.
Naam, tumerejea baada ya mkutano huo na waandishi wa habari. Nakushukuru sana Pancras kutoka hapo makao makuu ya benki ya NBC katikati ya jiji la Dar es Salaam, na tumesikia makocha wa timu zote mbili. Tumemsikia Ngawina Ngawina na mchezaji wake Jackson Kataga Shiga wakizungumza maandalizi kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya KMC, lakini pia tumemsikia Abdi Hamid Moallin pamoja na Hans Masuri Msonga wakizungumza jinsi gani ambavyo wamejiandaa na kuandaa uwanja wa KMC Complex kuwa machinjio ya timu ambazo zitazuru katika uwanja ule, na wa kwanza kwenda hapo ni Wagosi wa Kaya kesho katika mchezo wao wa kwanza.